Nafurahi kwamba tumeanza ratiba yetu leo asubuhi katika kuendelea kuangalia miradi mbalimbali ya maendeleo. Jana ilikuwa kwenye soko la Chuini, niliona stendi ya mabasi ambayo ina uwezo wa kuwa na magari 110 kwa wakati mmoja. Na hapa tumeona namna serikali ambavyo inaendelea na jitihada za kuondoa msongamano wa magari, kurahisisha usafiri, lakini kikubwa na huduma za biashara zilizopangiliwa vizuri. Biashara hizi zitaenda vizuri kwa sababu kuna mwingiliano wa watu, wa magari yanayoingia na kutoka. Ndio maana hata huko nilipokuwa Dar es Salaam, Mwanza, nakwambia mheshimiwa, masoko haya huku tuingiziwe na magari yaje, kwa maana yake kurahisisha biashara wateja. Kwa hiyo nipongeze serikali, pongeze Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya.
Na eneo letu hili litaingia mabasi ya kisasa yasiyopungua 85. Mabasi yote ya kisasa ambayo yatakuwa yana futi 8 hadi futi 10, lakini yana maduka ya biashara haya karibia 130, lakini kuna huduma zote hapa za vyoo, za sehemu za ibada na huduma nyingine zote ambazo zinapatikana katika mkusanyiko wa watu, mheshimiwa.
Lakini sasa tuko katika parking ya magari ya kisasa hapa Malindi. Haya mambo unayakuta Ulaya. Haya mambo unayakuta Ulaya, na huko Ulaya unakuta ni hivi hivi kwa mfumo huu huu. Kwa hiyo mimi niseme pigeni makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi. Ahadi ya kuondosha msongamano imetekelezwa. Hii ni parking ya ghorofa ya kisasa. Maana mtu ukimwambia hapa ni stendi na parking, yaani kuna parking hapa nafikiri hoteli ya 5 star. Kumbe parking unaenda na gari lako mpaka ghorofani. Wametengeneza vizuri. Kwa hiyo na wale ambao wanashuka lift ipo. Wale wanaotaka kupaki magari yao utaratibu umewekwa vizuri. Kwa hiyo hapa uwezo wa parking hii kuchukua magari 250 ni jambo kubwa, na mimi niseme tu, ndio maana nathibitisha maamuzi ya Dodoma yalikuwa sahihi kwa wakati sahihi kwa watu sahihi.
Tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi ilani kwa upande wa Zanzibar imeshakamilika, ahadi ya Dr. Hussein Mwinyi ameshazikamilisha, na uzuri wa Dr. Mwinyi sasa ameingia hamu, anatoa ahadi nyingine kipindi hichi hichi kilichobakia cha miezi.
Mradi huu jumla utatumia fedha zisizopungua dola za Kimarekani 51.08, lakini kwa mradi wa Maisara peke yake ni dola milioni 7.7.
Sijaona sekta iliyoachwa. Tutahangaika na wale wenye miwani ambao tutaendelea kueleza na wenyewe tuwabadilishe waone. Wana Zambarau kabla ya chama hiki walikuwa chama kinachosema haki, asiyetaka haki aelimishwe. Sasa sisi tutawaelimisha kwa maendeleo tuliyoyafanya. Nimeona namna ambavyo viongozi wetu hawa wakuu Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi wanavyofungamanisha Utalii na michezo. Hapa kila mtalii akija, alale Nungwi, alale Kupaje, atasema nipelekeni Stone Town. Akija mjini, wale wengine wataona kwamba bwana, sisi tumekuja. Midege hapa nimeona kuna madege yanatoka Urusi, sijui Poland, moja kwa moja hayatui popote, wanabebwa watu wanakuja hapa. Inawezekana wakaja timu fulani wakasema sisi tunataka kupiga kambi Zanzibar, viwanja vipo.
Ndugu mwenezi, nafahamu leo namalizia ziara yako katika mikoa yote ya Zanzibar. Lengo la ziara yako umeeleza kuwa umepita kuja kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ulianza Pemba, leo namalizia mjini. Yale yote ambayo umejionea, serikali hii ya awamu ya sita pamoja na serikali hii ya awamu ya nane inaongozwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi imetekeleza ilani kwa kishindo. Nataka nikuhakikishie mwenezi wa chama chetu, najua utaondoka na ripoti nzuri ambayo itakwenda kuchambua, itakwenda kueleza na itakuja na mipango thabiti ya chama chetu kwa ajili ya ushindi wa mwezi wa 10. Sisi upande wa serikali tumeshakamilisha kila kitu. Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Amenipa heshima kubwa kuweza kumsaidia katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Tunafahamu ulianza skuli ya Ole Pemba kuona, tukakutana Gamba, ukenda Jendele na ukamalizia mjini. Umejionea kazi kubwa ambayo umeifanya na wananchi wameiona. Hakuna sababu wala hoja ya kujibu matusi ambayo wale jamaa wanayazungumza. Hakuna sababu ya kuwakejeli. Sisi tuna sababu ya kujenga hoja na kueleza yepi rais wetu wameyatekeleza.
Nahitimisha ziara ya siku 7 huku Zanzibar. Nilikuja nikapokelewa ofisi kuu siku ya kwanza, nikaongea na waandishi wa habari mambo mbalimbali. Hatuna Tanzania nyingine, hatuna Zanzibar nyingine. Tutofautiane kwa itikadi, lakini nchi yetu ibaki na amani. Huo ndio msimamo wa chama chetu. Tutashiriki uchaguzi vizuri, tutafanya kampeni za kistaarabu, lakini amani ni jambo la muhimu sana. Ndugu zangu, wakati nahitimisha, nirudie tena kuwashukuru sana kwa mapokezi na mikutano yote niliyofanya Zanzibar. Nimepata matumaini, naondoka nikiamini kwa hali niliyoiona, hali ya kisiasa, utekelezaji wa miradi ya maendeleo, sina wasiwasi majimbo yote kwa Chama cha Mapinduzi. Lugha ya mjini, CCM imejipata, wale wanajitafuta. Sisi kwa nilivyopita sina wasiwasi hata kidogo. Niwaombe sana, kama tulivyokubaliana, muda wa daftari ukifika tujitokeze tukaandikishwe, na kwa maana hiyo Tunajihakikishia ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana wananchi wote wa visiwa vya Zanzibar, Pemba na Unguja kwa mshikamano wenu katika ziara, katika ratiba. Tumefurahi sana na waahidi tena tutarudi kujenga chama chetu na kukisemea chama chetu. Asanteni sana.